George akiwa anaendesha kwa kasi kuelekea Bunju, moyo wake ulikuwa ukidunda kwa nguvu sana. Mawazo yalikuwa mengi kichwani. Je, nitamkuta hai? Je, yupo salama? Ghafla akakumbuka jambo muhimu. Akaona ni bora kuwajulisha wazazi wa Beatrice. Haraka akachukua simu yake, akampigia baba yake Beatrice. Simu ikaita mara chache, akapokea.
Halo George, kuna maendeleo yote?
Baba aliuliza kwa sauti yenye hofu. George akasema kwa haraka, huku bado anaendesha. Baba, nimepata mahali alipo Beatrice. Naelekea huko sasa hivi. Baba akashtuka. Wapi? Umesema wapi mwanangu? George akajibu, ni maeneo ya Bunju. Lakini ghafla sauti ikaanza kukatika. Mawimbi yalikuwa mabaya. Halo, George, sikusikii vizuri. Upo wapi? Baba alizidi kuuliza kwa wasiwasi. George akajaribu kurudia. Baba, nimesema Bun. Lakini kabla hajamaliza kusema, simu ikazima ghafla. Chaji ilikuwa imeisha. George akaangalia simu yake kwa hasira na kukata tamaa kidogo. Ah, hapana. Lakini hakutaka kupoteza muda. Akatupa simu pembeni, akakaza usukani kwa nguvu zaidi. Macho yake yakawa barabarani tu, hakukuwa na kurudi nyuma. Kwa upande wa baba yake Beatrice, alibaki na simu mkononi. Bunju, au amesema nini? Hakuwa na uhakika, lakini alijua jambo moja, Beatrice yuko hatarini. Haraka akamwambia mke wake, George amesema amepata mahali alipo Beatrice, lakini simu imekatika. Nadhani amesema Bunju. Hofu ikawajaa zaidi. Bila kupoteza muda, wakaamua kuwasiliana na yule inspekta wa polisi waliyemtafuta. Kwa upande mwingine, George alikuwa sasa anaingia kabisa maeneo ya Bunju. Alipofika karibu na ile nyumba, hakusimamisha gari karibu. Alipaki mbali kidogo, kisha akashuka taratibu. Alisimama kimya akitazama nyumba ile. Ilikuwa kubwa na tulivu, lakini haikuonekana ya kawaida. Getini walikuwa walinzi wawili. Juu ya ukuta na kwenye kona za nyumba kulikuwa na kamera nyingi. George akavuta pumzi polepole. Si rahisi kuingia, akawaza, lakini moyoni mwake alijua kitu kimoja tu: Beatrice yumo ndani. George akaanza kufikiria, getini siwezi, watanishika. Kuruka ukuta kuna kamera. Alikaa kimya kwa sekunde kadhaa akitazama kila upande. Ndipo akaona pembeni mwa nyumba kuna sehemu kama njia nyembamba inayoelekea nyuma. Akakaza macho. Labda nyuma hakuna ulinzi mkali. Lakini hakukimbilia. Alibaki pale akichunguza kwanza. Alitaka kujua walinzi wanatembea vipi na kamera zinaangalia wapi. George akapata wazo. Ulinzi ni wa watu na watu hukosea. Akatulia, lakini mawazo yake yalikuwa wazi. Lazima aingie, lazima amtoe Beatrice. George alikuwa bado amejificha pembeni, jua la mchana likiwa kali juu yake, lakini hakujali. Macho yake yalikuwa yamekazia ile nyumba. Mara akaona gari la mizigo likifika getini. Mlinzi mmoja akasogea na kuanza kuzungumza na dereva. Waliongea kwa muda kidogo, huku mlinzi wa pili akisimama pembeni akichunguza. George akakaza macho. Hii ndiyo nafasi. Alisogea taratibu sana. Hakutaka aonekane hata kidogo. Alipofika karibu na lile gari, akaangalia haraka kuhakikisha hakuna anayemtazama. Ndipo akajilaza chini upesi na kuingia uvunguni wa gari. Jua lilikuwa kali na chini ya gari kulikuwa na joto, lakini hakusogea hata kidogo. Getini bado walikuwa wanaongea. Baada ya muda mfupi, geti likafunguliwa. Gari likaanza kuingia ndani polepole. George akajishikilia kwa nguvu zaidi. Sasa alikuwa ameingia ndani ya ile nyumba bila kuonekana.
Hatua ya kwanza imefanikiwa. Akiwa bado ameshika chesesi, George akawa anasikiliza. Akasikia wakisema, "Shusha hapa, hii ni sofa, peleka ndani." Akatambua ni mizigo ya fanicha. Polepole akaangalia upenyo, kisha akajitoa haraka chini ya gari. Alipotua tu, alitaka kujificha. Macho yakakutana na Daniel. Daniel akashtuka kidogo, kisha akatulia haraka. Akatambua kitu kimoja, mahali pale si siri tena. Hakumwogopa George, alihofia jambo kubwa zaidi, polisi. Bila kuchelewa, akamvamia George. Wakaanza kupigana hapo hapo. Vijana waliokuwa wanashusha mizigo wakaogopa sana, wakakimbia kuelekea getini. "Walinzi! Walinzi!" Wakapiga kelele. Ndani ya muda mfupi, walinzi wawili wakafika mbio, wakamzunguka George. George alijaribu kupambana, lakini sasa alikuwa anapigana na watu watatu kwa pamoja. Ilikuwa ngumu. Mmoja wa walinzi akampiga kichwani kwa rungu zito. George akaanguka chini, akazimia. Daniel haraka akakimbilia ndani kwenye handaki, akambeba Beatrice, akatoka naye nje. Walipofika nje, Beatrice akamwona George amelala pale chini. "George! George!" Akapiga kelele kwa maumivu, lakini George alikuwa amelala chini hajitambui. Daniel hakujali, akamweka Beatrice kwenye siti ya nyuma ya gari, akamfunga mkanda. Beatrice akaendelea kupiga kelele. "Daniel, umemfanyia nini mume wangu? Nakwambia kama umemuua utajuta." Daniel akanyamaza. Alipoona kelele zinaongezeka, akatoa plasta, akamfunga mdomo. Beatrice akashindwa kuongea, machozi yakaanza kumtoka. Gari likaanza kuondoka, macho yake yalibaki kwa George aliyelala pale chini bila msaada. Wale walinzi wawili wakaanza kuzungumza. "Huyu tumfanye nini? Tumtoe hapa, tumtupie mbali." Wakiwa bado wanajadili, ghafla George akafumbua macho, fahamu zikamrudia, lakini hakujionyesha. Alijifanya bado hajitambui. Kwa chini chini akaona gari linaondoka. Akatambua mara moja, Beatrice yupo ndani ya lile gari. Ndipo akaangaza haraka, akaona gari la mizigo bado lipo pale. Haraka akakimbia, akaingia ndani ya gari, akawasha, akatoka pale kwa kasi. Mbele yake gari la Daniel ilikuwa linaondoka. George akakanyaga mafuta. Safari ya kufukuzana ikaanza. Daniel anaendesha kwa kasi, George alikuwa akimfuata kwa kasi zaidi. Barabara ikafika sehemu yenye kona kali. Daniel hakupunguza mwendo. Alipojaribu kukata kona, gari likayumba, likapoteza mwelekeo, likatoka barabarani, likateleza mbele, kisha likatumbukia kwenye bonde lenye mto. Gari likapinduka.
George aliona yote kwa macho yake.
Akapiga kelele kwa nguvu. Alijua wazi Beatrice yumo ndani ya lile gari. Hakupoteza muda, akakanyaga breki kwa haraka, akapaki gari pembeni ya barabara. Hata hakuzima vizuri gari. Akaruka nje haraka, akaanza kukimbia kuelekea bondeni. Alikuwa anakimbia, hata hakujali mawe wala mteremko. Aliteleza kidogo, lakini akajiinua akaendelea. Akakaribia lile gari lililopinduka. "Mungu, mke wangu," alinong'ona. Alipofika karibu, akaona gari limeharibika vibaya. Gari lilikuwa karibu kabisa ya mto. George akasogea haraka zaidi. Hakuwa na woga tena. Alikuwa na lengo moja tu, kumtoa Beatrice. Ndani ya gari lililopinduka, Daniel alipambana kutoka. Akasukuma mlango kwa nguvu, akafanikiwa kujitoa nje. Alikuwa na majeraha kidogo, lakini bado alikuwa na nguvu. Aliposimama vizuri, akamwona George akishuka bondeni, akikimbia kuelekea kwenye gari. Uso wa Daniel ukabadilika. "Hapana, siwezi kumruhusu huyu amchukue Beatrice," akawaza. Daniel akamvamia George. George hakuwa amejiandaa. Ngumi ya kwanza ikampata usoni.
Akarudi nyuma kidogo. Mapambano yakaanza hapo hapo bondeni. Ngumi, mateke, kusukumana, kuanguka na kuinuka tena. George alipigana kwa hasira. Walishikana mashati, wakapuruzana kwenye mchanga na mawe. Hakuna aliyekuwa tayari kurudi nyuma. George aliamini kabisa Beatrice yupo ndani. Alikuwa bado anapambana na Daniel huku akimzidi nguvu. Mapigano yalikuwa makali, lakini akili ya George haikuwa kwenye kupigana. Ilikuwa kwenye kumtoa mkewe ndani ya lile gari lililopinduka. Ghafla akaona moto unaanza kuwaka kwenye lile gari. Akashtuka sana. Kwa haraka akamrukia Daniel kwa nguvu, akampiga teke kali sana. Daniel akateleza vibaya, akaanguka moja kwa moja kwenye ule mto uliokuwa pembeni. George hakutazama nyuma, akaanza kukimbia kwa kasi kuelekea kwenye gari. Alipofika, akainama haraka na kuchungulia ndani. Beatrice alikuwa pale ndani, mdomo umefungwa plasta, mikono na miguu imefungwa, mwili wake una majeraha, hajitambui. George akapiga kelele kwa uchungu mkubwa. Beatrice! Alipanic sana, akajaribu kufungua mlango, lakini mlango ulikuwa umekwama, haufunguki. Moto ulikuwa unaongezeka, hakukuwa na muda. George akavuta mlango kwa nguvu zote, mara moja, mbili, mpaka kwa nguvu ya mwisho mlango ukafunguka. Akaingia ndani ya gari, akamfungua haraka haraka Beatrice, kisha akambeba na kutoka naye nje. Na muda huo huo mlipuko mkubwa ukatokea. Moto ukalipuka nyuma yao kwa kishindo kikubwa. Wakati hayo yote yanatokea, wazazi wa Beatrice walikuwa wamefika eneo lile. Kelvin alikuwa pia hapo. Walikuwa juu kwenye barabara wakiwa wameongozana na maafisa wa polisi. Kilichokuwa kimetokea mara tu baada ya George kuondoka kwa hasira, Kelvin alikimbilia polisi na kutoa taarifa zote. Ndipo wakafuatilia haraka mpaka kufika eneo lile. Walipofika, wakashuhudia ile ajali, na walipoona ule mlipuko mkubwa, waliamini kila kitu kimekwisha. Mama yake Beatrice akaangua kilio, baba yake akashika kichwa kwa maumivu. Lakini ghafla, katika mshutuko mkubwa, wakaona kivuli kikitoka kwenye ule moto. Ilikuwa ni George akiwa amembeba Beatrice mikononi, anakimbia naye kwa haraka, lakini mgongoni shati lake lilikuwa linaungua. Hakuwa hata anajitambua kuwa anaungua mgongoni. Alikuwa amechanganyikiwa kabisa. Afisa mmoja wa polisi alipoona vile, haraka akavua kofia yake ya chuma, akachota maji kutoka mtoni na kumwagia George mgongoni. Moto ukazimika. George bado hakujali. Alikuwa anamwangalia tu mke wake kwa hofu na maumivu. Beatrice, tafadhali fungua macho. Hali ilikuwa mbaya. Haraka sana, George na Beatrice wakaingizwa kwenye gari la polisi na kukimbizwa hospitali kwa matibabu ya haraka.
Kwa upande mwingine,
Daniel alitolewa kwenye ule mto akiwa dhaifu. Akawekwa chini na kufungwa pingu. Akachukuliwa moja kwa moja na polisi na kupelekwa kituo cha polisi. Na kule hospitali, George alipatiwa matibabu ya haraka kwa majeraha ya moto mgongoni, lakini hata mara moja hakujali hali yake. Kila alipomwona daktari, swali lake lilikuwa lile lile. Daktari, mke wangu yupo sawa? Daktari akasema kwa upole, anaendelea vizuri. George akasema kwa haraka, nataka kumwona. Baada ya muda mfupi, akaruhusiwa kuingia wodini. Alipomwona Beatrice, moyo wake ulijaa furaha isiyoelezeka. Akasogea akamkumbatia kwa upendo mkubwa. Machozi akamtoka. Beatrice naye kwa sauti ya chini sana akamuita George. Ilikuwa ni sauti dhaifu, lakini yenye uzito mkubwa wa upendo. Siku zikapita, matibabu yaliendelea. Polepole hali ya Beatrice ikaanza kuimarika, na George pia vidonda mgongoni vilianza kukauka. Baada ya siku kadhaa, Daktari akawaita wote kwa mazungumzo. Akasema kwa umakini, Beatrice anaendelea vizuri, lakini kuna jambo muhimu. Wote wakawa makini kusikiliza. Daktari akaongeza, Beatrice ni mjamzito. Kulikuwa na ukimya kwa sekunde chache. Wazazi wa Beatrice wakatazamana kwa mshangao. Ni mjamzito? Wakauliza kwa pamoja. Daktari akathibitisha, unatishia kutoka, anahitaji mapumziko. George akashika mkono wa Beatrice kwa upole. Wazazi wake Beatrice, baada ya mshangao, wakafurahi sana. Moyo wao ulijaa shukrani. Daktari akaendelea kusisitiza, anahitaji complete bed rest, hatakiwi kuwa na stress yoyote. Hiyo ndiyo itasaidia ujauzito ukue vizuri. Baada ya hapo, wakaandaliwa kuruhusiwa kutoka hospitali, wakarudi nyumbani. Kuanzia hapo, George alianza kumtunza mke wake kama yai. Hakuruhusu afanye kazi yoyote. Beatrice alipata complete bed rest. George hata akaamua kuacha kazi ya taksi kwa muda. Akawa muda wote yupo nyumbani, akimhudumia mke wake, akihakikisha anakula vizuri, anapumzika na anakuwa na amani. Upendo wao ukazidi kukua zaidi. Kwa upande wa wazazi wa Beatrice, walirudi jijini Nairobi wakiwa na amani kubwa moyoni. Walijionea kwa macho yao jinsi George anavyompenda kweli binti yao. Wakaridhika, wakafurahi sana. Na kwa upande wa Daniel, hatimaye sheria ilifanya kazi yake. Alifikishwa mahakamani, akashtakiwa kwa makosa mengi, utapeli wa mtandaoni na utekaji wa binadamu. Na mwisho wake alihukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani. Dada yake Atupele aliumia sana. Moyo wake ulivunjika, lakini hakuwa na cha kufanya. Alijua ndugu yake mwenyewe ndiye aliyesababisha yote. Maisha yaliendelea, lakini safari ya George na Beatrice ilikuwa imepitia moto, na sasa walikuwa wamebaki na upendo wa kweli uliojaribiwa na kushinda. Hatimaye siku ile ilifika. Beatrice akajifungua mtoto wa kike mzuri sana. Ilikuwa ni furaha isiyoelezeka. George hakuamini macho yake alipombeba mtoto wake kwa mara ya kwanza. Macho yake yakajaa machozi ya furaha. Beatrice naye alimwangalia mtoto wao kwa upendo mkubwa sana. Wakampa malezi bora, wakamlea kwa upendo, na maisha yao yakaanza kuchukua sura mpya ya furaha na amani.
Siku ziliendelea kusonga na hadithi yao ikaanza kusikika kwa watu wengi. Siku moja, Juliet, yule mtayarishaji wa kipindi cha Waliopotezana, akaamua kuwatafuta tena George na Beatrice. Aliona wazi jamii ina mengi ya kujifunza kupitia maisha yao. Akawapigia simu na kuwaalika kwenye kipindi. George na Beatrice wakakubali. Siku ya kurekodi ilipofika, walifika studio, sura zao zilikuwa na utulivu na furaha ya ndani. Juliet akawapokea kwa tabasamu pana.
Juliet aliwauliza maswali kwa kila mmoja. Majibu yao yalikuwa ya kugusa sana na yaliwavutia wengi waliokuwa wanatazama na kusikiliza kipindi hicho. Hatimaye Juliet akasema, "George, unawaambia nini watu wanaowatazama na kuwasikiliza katika kipindi hichi?" George akavuta pumzi kisha akasema, "Kwa kweli tumepitia mengi sana mpaka kufika hapa tulipo leo." Akatulia kidogo kisha akaendelea kwa msisitizo. Ningependa kuisihi jamii, sio vizuri familia kuingilia ndoa za watoto wao au ndugu zao kwa kisingizio cha kutopata watoto. Studio ikawa kimya, watu wakimsikiliza kwa makini. George akaongeza, ndoa ni kitu tofauti na watoto ni kitu tofauti. Watoto ni baraka na zawadi kutoka kwa Mungu, lakini wanapokosekana isiwe sababu ya ndoa kuvunjika. Kisha akasema kwa utulivu, ni muhimu watu wawili walioko kwenye ndoa wasimame pamoja katika kila hali. Juliet akamgeukia Beatrice na kumuuliza, una cha kuongeza Beatrice?
Beatrice akatabasamu kidogo kisha akasema, "Kwenye ndoa kitu kikubwa ni upendo wa kweli. Huu ndio msingi wa kila kitu." Akaendelea kwa sauti ya hisia, "Hata kama mtapita kwenye changamoto, kama mna upendo wa kweli, basi mnazivuka salama." Studio ikajaa ukimya wa hisia. Maneno yao yakagusa mioyo ya wengi.